السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا رقية يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu katika imani, sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniwezesha na insha Allah akawawezesha na nyinyi tunakutana tena katika masiku ya wiki, nayo ni siku yetu ya kuifurahia, siku ya Ijumaa. Rehema na amani zimshikie bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, ambaye ameletwa kwetu kuwa ni rehema kwa viumbe wote. Naihusia nafsi yangu na nakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu katika uhai wenu mpaka kuondoka katika dunia hii. Ndugu zangu, tulikuwa tunazungumzia vipengele 8 au 7 katika mwili wa mwanadamu ambavyo itakuwa ni sababu ya kumpeleka mwanadamu motoni kama akivitumia vibaya. Kujilinda na maasi katika viungo 7 au 8. Wiki iliyopita tulizungumzia kiungo cha kwanza, ilikuwa ni moyo, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ameniwafikisha na mkawafikisha wenzangu kunisikiliza. Tumeuzungumza moyo, matatizo yake na vipengele vyake. Wiki ya jana tukazungumzia tumbo, maasi ambayo yanasababishwa ni tumbo. Mtu anatakiwa awe makini sana kuhusu tumbo lake, isiwe ni sababu tumbo lako kukupeleka motoni. Leo inshallah tutazungumzia ulimi, al-lisanu. Ulimi una vipengele vingi sana ndugu zangu, na ulimi ni chachu kubwa sana kwa mwanadamu itakayomsababisha kwenda motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru na maasi ya ulimi, na tuwe makini sana, kwa sababu ulimi ndiyo funguo kubwa itakayomsababisha mtu kwenda motoni. Anasema mmoja katika washairi, waznil kalama idha natakta idha wala takun thatharatan fi kulli nadin taktubu waqtaris min hifdhi lisani wa lafdhihi innal mar'a ya'tub bil lisani wa ya'tub yaslam bil lisani wa ya'tub. Asema ukizungumza kuwa na cha kuzungumza ujue umekipanga, nitazungumza nini kutwa nzima. Angalia ulimi uzungumze nini kutwa nzima.
Si kila kitakachokuja mlimi uko na mdomo ukitamke tu, kwa sababu ulimi ndio sababu itakayomfanya mtu aporomoke motoni. Yauma tashhadu alaihim arjuluhum, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Siku ulimi utakaotoa ushahidi kwamba ni kweli mimi ndio nilomsababishia huyu kufanya vurugu, lakini yeye mwenyewe alikuwa na akili hakuitumia vizuri. Ndugu zangu, kuna watu ndimi zao wanazitumia vibaya sana katika dini yao, katika dunia yao. Sizungumzii viwanja vya siasa, wanasiasa waache kama walivyo na wanasiasa zao, lakini tunazungumzia sisi wanadamu Waislamu kuhusu ulimi. Ulimi ima ukupeleke peponi, ulimi ima ukupeleke motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika kuzungumza asema mtu anaweza akasema neno akaliona ni dogo sana, kumbe ikawa ni sababu ya mtu huyo kwenda motoni kwa neno hilo. Maneno haya kawaida tu mnaokaa katika vijiwe haya, kwenye drafti, kwenye dhumna, kwenye karata, kwenye keram, yanamtoka mtu maneno tu, yanamtoka mtu maneno tu bila kuangalia hili ni lipi. Lakini siku akifufuliwa, akionyeshwa daftari lake na maneno yale, mpaka mwenyewe anashangaa. Saidina Muadh, sahabiyun jalil, anamuuliza Mtume, hivi sisi muakhadhuna bima natakallamu bihi, haya maneno yetu ya kawaida ya mitaani, ya barabarani, pia tunaandikiwa madhambi? Mtume anamwambia, fahal yakubu nnasu fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Wewe unadhania kitakachowafanya watu waingizwe motoni kiusouso ni kitu gani? Ni sababu ya ndimi zao hawakuzichunga. Ulimi una vipengele vingi sana ndugu zangu, inatakiwa tuwe makini, lakini tutagusa vipengele vitatu tu ambavyo inshallah inaweza ikawa ndio mwisho wa hotuba yetu, kama uwezo utakuwepo huo au kama muda utakuwepo huo. Cha kwanza ni annamam walmannan wasabbi walshat. Vitu vitatu hivi tuwe navyo makini sana. Annamam walmannan, matamshi yanakaribiana, wasabbi washatima. Annamima, kusengenya, walmannan, sembulizi. Mtu mwingine hata mkewe pia hana nafasi, anamsimbulia kwa chakula alichomnunulia kwa sababu hamtaki tu, au kwa sababu tayari kapata nyumba ndogo huko, basi hapa nyumbani hakuna salama. Mke gani wewe? Uzai, maneno chungu zima, mimi ndugu zako siwataki hapa. Ya nini sembulizi? La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Mungu anasema umempa mtu sadaka, acha kumsimbulia kwa maneno. Kama si mimi yule asingefika pale. Kapita juzi yuko hoya hai, nilimchukua kijijini yuko hoya hai, sasa hivi kidume yeye. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Mannan, msizitoe sadaka zenu kwa simbulizi, nembe nembe, maneno madogo madogo. Ana nini yule? Kazi yake kula sadaka za msikitini tu. Ana nini yule? Anayosema sio anayofanya. Ana nini yule? Unamuandama mtu kwa maneno kwa sadaka yako ndogo uliyotoa. Wakati mwingine ni haki yako kufanya hivyo. Haifai ndugu zangu. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Manni ni kumsembulia mtu kwa ulichompa, au kumsembulia mtu kwa alichopewa wala wewe hukukitoa. Tutahadhari, balaa lote hili ni ulimi. Mkifanya hivyo ni kalladhi yunfiqu malahu riaa annas, sasa wana mtu anatoa ile onekane katoa. Ukitoa huku unamsimbulia mtu kwa maneno na kumfuatilia, kama si mimi asingekuwa pale, nimemzidishia mshahara, ndio niliyomleta kutoka kijijini, ndio niliyomfanyia kila kitu. Ya nini yote hayo? Toa lillah, usitoe na maneno mengine. Ukifanya hivyo itakuwa umeharibu sana ndugu yangu. Kile ulichokitoa chote hakifiki kwa Mungu, kitabaki hapa hapa hewani, kitayayuka tu. Hiyo ni manni. Ama namima, namima ni kuchukua maneno ya huyu ukampelekea yule, fitna. Huyu kakwambia hivi, alafu unaondoka na kwamba fulani bana, jana nilikuwa naye mahala fulani, hakukubakisha. Wala tuti kulla halafin mahin Hamazin mashain binamim. Namima ni moja katika sifa ya makafiri kwa mujibu wa Qur'an. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ni Jibril amwambie Walid bin al-Mughira ambaye alikuwa ni mmoja katika wanaomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu kujipa sifa ya namima, kujipachika sifa ya namima kwamba huyu kakwambia lile alafu unarudi kwa yule, unakuwa na ndimi mbili, ni sifa za kikafiri. Kwa ushahidi wala tuti kulla halafin mahin hamazin mashain binamim mana'in lilkhairi mu'tadin athim. Ulimi ndugu zangu, ulimi ndugu zangu ni sababu ya kumpeleka mtu motoni. Fulani kakwambia hili na wala sivyo kama, fulani kakwambia hivi na wala sivyo kama. Tujitahadhari na ulimi. Tukiuweka vizuri tutakwenda peponi, tukiuweka vibaya tutakwenda motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba nilipokwenda mbinguni Isra wal Mi'raj, niliwakuta watu wanakula nyama zao, wanakula nyama zao. Nikamuuliza Jibril, hawa ni kina nani ambao wanakula nyama zao na nyama za wenzao? Asema hawa ni watu ambao kazi yao kule duniani ni kusengenya, ni watu ambao kazi yao ni kuchonganisha watu, ni watu ambao kazi zao ni kuwachanganya, huyu kampelekea hili na yule kampelekea lile. Hukumu yao kwa Mwenyezi Mungu ni hiyo. Usengenyaji, fitna ni jambo baya sana sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala isiwe wewe ni fundi kamwe. Ulimi ndio unaosababisha hilo. Ulimi unakusababisha usengenye, ufitine, ukafitinisha yule na yule. Bali kuna watu wamechupa mipaka katika ulimi, matumizi yake. Mtu anatukana anavyotaka. Akishafika hapo kijiweni, basi rais ni yeye, spika wa bunge ni yeye, kila mtu atanyamaza kimya kumsikiliza yeye, hanyamazi mpaka ataondoka. Waliyadhu billahi, kuna watu ndimi zao wanafikia kuramba najisi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna watu, kuna vijana la samahumullah, wamechukua utaratibu na ustaarabu wa makafiri kwa kutumia mitandao yao. Zina ni haramu, unamtafuta nini Mungu? Ulimi ambao haukumtaja Mwenyezi Mungu siku kucha, bali Ramadhani mpaka Ramadhani ndio utamtaja Mungu. Kwa hiyo Qur'ani, kwa hiyo istighfari. Unawezaje kuzama kati mwanamke au mwanamke kuzama? Kullu ma kharaja min as-sabilaini najsun ghaira al-mani, kila kitakachotoka moja katika njia mbili ni najis yasiyokuwa manii. Vijana mna simu kubwa sana, mna dhima kubwa sana kwa Mungu. Mnaangalia ustaarabu wa makafiri ambao kwao wao hawana dini. Anayefanya jambo hilo anaramba najisi, anakula kinyesi. Ni sawa sawa na nguruwe. Nguruwe ndiye ambaye kinyesi chake anakula. Mmekuwa mabeberu kiasi hicho, mmefikia kiasi kikubwa kule kuzini hakutoshi na mnaramba kabisa. Nini? Una ulimi unaweza kuramba, ramba tu, lakini kuna siku utakwenda uona thamani ya kuramba au kurambwa. Iyakum wallisan, tahadharini na ulimi. Ndimi zitawapeleka mabaya watu, mahala pabaya watu, zitatupeleka mahala pabaya watu. Unawezaje kuramba najisi? Kama maneno haya ni uongo, basi Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha, nataka istighfari kwa hilo. Lakini kama ni wake kweli, vijana mnazitumia simu vibaya, basi Mwenyezi Mungu awanusuru na balaa hilo, mkome, muone kwamba mnachokifanya sicho. Alwadyu walmadhyu walbaul walghait kulluha najsun, Kila kinachotoka katika moja ya njia mbili ni najisi. Huna nafasi ya kukiramba wala kukiangalia. Hata hayo manii ulioambiwa ni si najisi pia kuyaangalia, au unaona takazuzi nafsi, unaona kinyaa yakimwagika mahala, yawezaje kuinama na kuramba? Ndio ulimi huu aliokuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umtaje Mungu unazama. Tangu Ramadhani imemalizika hujamtaja Mungu. Siku ya Ijumaa unaambiwa ukiingia msikitini mapema usome Suratul Kafi au Suratul Mulki. Hujalifanya hivyo, lakini unangoja jua lizame, ni fundi wewe. Maana kuna watu wenyewe wanaona ni mafundi. Sasa ufundi wako ni kuzama katika kuramba najisi. Hukuona vya kunyonya, hujaachishwa ziwa ni mama yako mpaka unakwenda kunyonya kati mwanamke, na mwanamke unanyonya mwanamume. Huo si Uislamu, ni ukafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita moja katika makaburi mawili na maswahaba zake, watu wamezika sio muda mrefu, Mtume akawa anapita, mara akakutwa amesimama, akasema innahuma yu'adhaban, ndugu zenu hawa makaburi mawili wanaadhibiwa hawa. Mtume tabaa anasikia sauti ya kiumbe chochote yani. Haya, wanaadhibiwa ya Rasulullah, kwa nini? Asema mmoja wao, amma ahaduhuma kana la yastatiru min albauli, alikuwa hajilindi na chembe chembe za mkojo akienda msalani. Huwezi kuwatozi kama utavaa suruali ambayo inapanda mpaka kwenye kifuti, lazima uvae suruali hata sindano haipiti. Sasa unamuuliza unakwenda msalani, hii anaipandisha vipi mpaka asipate chembe chembe za mkojo, na anakwenda chooni kusimama, anakojoa kusimama. Vijana, ujana usiwe uenda wazimu. Kwa nini usiwe kijana kama Abdullah bin Umar? Kwa nini usiwe kijana kama Abdullah bin Abbas? Kwa nini usiwe kijana kama Abdullah bin Abi Bakar? Kwa nini usiwe kijana kama Abdurrahman bin Umar? Unavaa suruali unaenda msalani, haipandi hata kwenye nanguyu, unakojoa kusimama, chembe chembe za mkojo zinakuingia, hata ukija kuswali huna swala. Mtume kawakuta wanaadhibiwa. Wa pili alikuwa yamshi bin namima. Mmoja alikuwa hajilindi na mkojo, mwingine alikuwa hajilindi na kazi yake ni kusengenya tu. Kila atakalolipata lazima atampelekea. Fulani unajua bwana wewe kakwambia hili. Fulani unajua bwana wewe kakwambia hili. Taban nataja vijana kwa sababu ujana ni maji ya moto. Lakini inawezekana pia kuna watu wazima wengine nao wamepechuka mpaka katika maasi. Mwenyezi Mungu atulinde au alinde. Kuzama katika mwanamume au mwanamke ni haramu. Unazamia najisi. Najisi hailiwi, najisi ikionekana inafutwa, haitazami wala haishangiliwi. Usikum thaniyan wa usi nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, kusengenya ni jambo baya sana. Fitna, kuchanganyisha watu ni jambo baya sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema vikao vitatu hivyo ukiitwa nenda. Katika vikao vitatu ukiitwa usiache. La khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Ukiona ndugu wawili wamekosana na unaitwa ukafanye suluhu, usirudi nyuma. Mwacheni mtu mwenyewe kwanza, mimi pia simpendi, usifanye hivyo. Mtu mmoja alikuwa na mtumishi wake. Kisa dharif katika salafu salih anakipokea. Mtumishi yule mchapakazi vizuri sana, hodari sana, lakini aibu yake ni fitna. Kachoshwa naye pale mtaani, siku hiyo akampeleka sokoni kwenda kumuuza. Alipofika akawatangaza aibu yake, kwa sababu Uislamu unatakiwa ukiuza kitu kama kina aibu utangaze ile aibu yake, kwamba gari hii ni ya Japani lakini mashine yake ni ya China. Umwambie mtu vile, sio juu ni benzi alafu ndani mashine sio. Alipofika akatangaza, jamani, nauza mtumwa huyu hodari kweli na shughuli kila kitu anajua, lakini tatizo lake ni fitna kweli kweli. Bwana mmoja akajitokeza sema, kama ni fitna hapa kwangu atafanya nini? Mimi na mke wangu tutamfitinisha nani? Mimi nikitoka na mke wangu tumetoka, au nikibaki mimi atamfitinisha nani? Akamwambia bwana, tatizo lake ni fitna huyu kijana. Sema hiyo sio aibu kwangu mimi. Akamnunua. Nyumba za Masaki hakuna kuomba na chumvi wala kukuruka wala kwenda wapi. Watu wananunua vitu vya mwezi mzima.
Kakaa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili hakuna kumfitinisha. Mwezi wa tatu ikawa haiwezekani, lazima atengeneze fitna. Asema siku moja namwambia yule mwanamke mwenye nyumba mumewe hayupo, anasema unajua mama, mumeo amepeleka posa mahala fulani, tena amekukashifu kweli huko, anasema kwamba mke gani wewe, mke unakaa peke yako, huna faida yoyote. Kwa hiyo hana muda mrefu, wiki hii posa imekubaliwa na anaongeza mke wa pili, na ameahidi akiongeza mke wa pili anakufukuza, atakwenda kuweka nyumba yake Vingunguti, yeye mwenyewe atabaki huku Masaki na mkewe. Sasa nifanyeje? Anamwambia nimekwenda kwa mtaalamu, ananiambia ukatafute nywele zake za chini ya kidevu hapa, ukizipata hizo nitakufanyia maarifa, masala ya ndoa yatakufa. Nitazipataje? Ambia si akilala tu kazikate, chukua kisu zikate. Jioni alipokuja mumewe kutoka kazini, akawekewa chakula, amemaliza, akamwambia mzee, njoo nina habari. Una habari gani? Mama akapata shoga akamtafutia bwana, na usiku huu leo anakuchinja. Kama uniamini, jifanye mutanawim, jifanye kama umelala unakoroma, utamkuta anakuja na kisu atakuchinja usiku. Hivyo bwana yule hakushiba. Usiku ulivyoingia akalala, anajitia anakoroma, mama yule kaenda na kisu kwenda kukata nywele za kidevu za chini ya kidevu za mumewe. Bwana yule yuko macho, alivyoinama kwenda kukata nywele akamshika kisu. Unataka kunifanya nini? Anababaika. Mume akamchinja mkewe, akamuua yeye, maana alikuwa anataka kunichinja yule mtoto. Ameniambia kweli, alikuwa anataka kunichinja huyu. Asubuhi habari zikaenea, familia ya mke wakaja. Walipofika kamkuta mume kamchinja mkewe. Walichokifanya na wao ni kumchinja tu. Vikazuka vita vya familia mbili, miaka nenda miaka rudi. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Jamani, kila jambo utakaloambiwa unakurupuka tu. Lifanyie kazi kwanza wewe mume. Haya, umenishikia kisu, nataka nini? Lakini unakurupuka tu kwa hasira na wewe unataka kuchinja. Sivyo. Yote haya hayakuja ni kwa sababu ya fitna. Aliambiwa huyu mtoto huyu ni fitna huyu. Kuna siku tu atakuja kuwafitinisha nyote wawili, ima mpoteze maisha au mwachane. Lakini yule akasema mimi hilo naliweza. Matokeo yake ndiyo haya. Yeye anachokitaka ni nywele, mume anajua kwamba anataka kunichinja. Alivyoamka yeye ni kumchinja moja kwa moja. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ndugu zangu, tujiepushe na kutukana. Ukimtukania mtu mama yake, umemtukana mama yako, na ukimtukana mama yako una laana. Dar es Salaam hii, bali Tanzania hii sasa hivi, kutukanwa mama ni kitu cha kawaida. Unachotakiwa wewe unyamaze mdomo wako. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na aseme kheri au anyamaze. Ukinyamaza sawa sawa. An-nutqu zainun was-sukutu salama. Kusema kweli ni furaha, watu watafurahi, lakini kunyamaza ni bora zaidi. Fa idha natakta fala takun mikthara. Ukisema basi usiwe mbwabajaji, kila neno unalisema wewe. Ulimi kusengenya, ulimi kusimbulia, ulimi kutukana, ulimi fitna. Tuepukane na mambo matatu hayo, asa Mwenyezi Mungu akawa atakuwa ametulinda na vinywa vyetu na maneno yetu, ametulinda tumepata usalama wa mili yetu kutopelekwa motoni ni kiungo ulimi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Innaka samiun qaribun mujibu da'awat ya rabbal alamin. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala as-sufaha'u minna wala bima fa'ala adh-dhalimun. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala as-sufaha'u minna wala bima fa'ala al-mubtilun. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala as-sufaha'u minna wala bima fa'ala al-mushrikun. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala as-sufaha'u minna wala bima fa'ala al-munafiqun. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.